Tuko hapa leo kutangaza scholarship mpya na bajeti yetu tuliyopitisha kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitenga shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya scholarship ambayo management ya wizara imeamua kuita Samia Scholarship Extended. Samia Scholarship Extended. Sasa tumegundua tuna uhaba mkubwa, upungufu mkubwa sana wa wataalamu katika nyanja ya teknolojia, sayansi na teknolojia ya nyuklia hapa nchini. Uhalisia unaonyesha kuwa kuna idadi ndogo sana ya wataalamu wa teknolojia ya nyuklia na sayansi ya nyuklia katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, viwanda, nishati, kilimo na kadhalika. Kwa mfano, tunajua katika eneo la sekta ya afya tuna medical physicist katika nyanja hii ambao ni 6 tu hapa nchini. Tuna nuclear medicine doctors 6 tu hapa nchini. Tuna radiochemistry mmoja tu sasa hivi kwa takwimu zetu tulizonazo hapa nchini. Wataalamu wa kutengeneza na kuchanganya madawa ya mionzi, radiopharmacist, wapo wawili pekee hapa nchini. Wataalamu wa onkolojia wapo chini ya 100 hapa nchini. Katika sekta ya elimu ambapo tunahitaji kuwa na wahadhiri wengi wanaofundisha watu wetu, na hapo tuna uhaba mkubwa. Wenye PhD sasa hivi takwimu zinaonyesha tunao katika vyuo vyetu wahadhiri 10 tu. Wengine ambao tulikuwa nao mahiri kabisa washastaafu. Kwa mfano, Dr. Gharibu Mohamed Bilali ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika nyanja hizi. Vile vile tuna Profesa Najat Mohamed, huyu hapa. Sasa hivi tulimtoa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutusaidia pale DIT Dar es Salaam, akawa na uongozi mzuri sana. Mheshimiwa Rais akamuona, amemteua kuja kusimamia Tume ya Nguvu za Atomi. Kwa hiyo sasa hivi yuko katika masuala ya administration, lakini anakwenda na ujuzi wa kutosha katika nyanja hii tulionayo. Kwa sababu rais wetu ndio ametuagiza kupanua wigo wa sayansi na teknolojia hapa nchini, ndio maana zile scholarship tuliita Samia sisi wenyewe. Na hii tutampa taarifa, hatujamuomba kibali, akikataje. Kwa hiyo tumeamua kuita Samia Scholarship Extended. Extended kwa maana kwamba sasa tunaenda katika level ya Master of Science, kwenda kusomea sayansi na au teknolojia ya nyuklia nje ya nchi kwenye vyuo ambavyo vinatambulika. Hilo ndio swala kubwa ambalo napenda kulitangaza na Watanzania walielewe.
Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, naomba kutoa maelezo kuhusu utaratibu wa kuomba ufadhili wa Samia Scholarship Extended ambayo ni katika umahiri, shahada ya umahiri kama Master of Science katika sayansi na teknolojia za nyuklia 2024/25. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, mpango huu wa ufadhili unagusa maeneo yafuatayo. Kwanza, sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika matibabu ya saratani, yaani medical physicist na nuclear medicine personnel. Mbili, sayansi na teknolojia ya nyuklia katika utafiti wa maji, hewa na mimea, yaani isotope hydrology au space airborne technology. Tatu, sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika unururishaji wa vifaa tiba, bidhaa za viwandani na mazao. Nne, sayansi ya teknolojia ya nyuklia katika nishati ya nyuklia na utafiti wa vinu vya nyuklia na uzalishaji wa dawa za mionzi. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ufadhili utatolewa kwa waombaji wenye sifa katika vyuo vikuu vinavyotambuliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kwenye nchi zifuatazo: Australia, Austria, Ubelgiji, Canada, China, Jamhuri ya Czech, Finland, Ufaransa, India, Sweden, Korea ya Kusini, Urusi, Uturuki, Uingereza na Marekani. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, ili kuweza kupata ufadhili wa Samia Scholarship Extended kwa shahada ya umahiri katika sayansi na teknolojia ya nyuklia, mwombaji anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Kwanza, awe Mtanzania mwenye umri usiozidi miaka 35.
Pili, awe amehitimu chuo kikuu katika shahada ya awali aliyemaliza katika kipindi kisichozidi miaka 5 kabla ya kuomba ufadhili huu. Tatu, awe na ufaulu wa juu kuanzia kiwango cha GPA ya 3.5 kati ya 5 au wastani wa ufaulu wa B kwa shahada ambazo hazina GPA kwenye matokeo ya jumla katika shahada ya awali ya sayansi, uhandisi, hisabati, tiba, tehama, mazingira, kilimo, nishati pamoja na fani nyingine za vipaumbele vya taifa. Tunapenda kuwaeleza Watanzania kwamba wahadhiri wa vyuo vikuu watapewa kipaumbele. Hii inatokana kwa sababu kwamba watapomaliza masomo yao wakirejea watakuwa katika nafasi nzuri ya kufundisha Watanzania wengi zaidi. Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa Watanzania wanaopenda kuomba fursa hii ya ufadhili wanapaswa kujaza fomu maalum inayopatikana katika tovuti ya TAEC na tovuti ya Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia.